Tanzania yaahidi ushindi kunako mchezo wa kimataifa kirafiki dhidi ya Malawi.
Vijana wako vizuri. Leo tumefanya session mbili.
Nane bora ligi ya vijana chini ya miaka 20 kuanza kutimua vumbi kesho ni Simba dhidi ya Yanga.
Wito na rai wetu ni kwa wapenzi wa mpira wa miguu na washabiki kujitokeza kwa wingi kuja kushuhudia burudani hii.
Na Adam Malima rasmi aiaga Biashara United Mara.
Hii biashara tumeitengeneza pamoja sisi wote hapa.
Kwenda juu.
Hata umetoa kati kupeleka mbele.
Eh. Nimetoa chini nikapeleka juu.
Namunikomeshe akome.
Yo. Afro ni boko langu la kwanza. Yaani crane nilivyoishusha sikuipandisha tena.
Abe?
Do, asante lakini.
Wifi. Ah, wifi we. Wifi yangu jamani, wifi. Sina ushoga na wewe tena. Nimepata taarifa zako, sina ushoga na wewe. Na ukiniona usinisalimie, usinijue, usinisikie. Mimi nimekupa kakaangu kwa mahaba yote. Kumbe hasidi fisadi nari wewe, peponi haupo, motoni unatafutwa. Niache. Sitaki. Hii ni Azam TV na kukaribisha hapa pamoja na kukualika kutazama makala yetu ya dakika 30 Mshikemshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kinaendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa kimataifa kirafiki watakaocheza dhidi ya Malawi Juni 13 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Meneja wa timu hiyo Nadir Harub Ali Kanavaro amesema maandalizi yako vizuri na wanaimani watafanya vyema kunako mchezo huo kwa kuwa wachezaji wote wako katika hali nzuri na wana utayari kwa ajili ya mchezo.
Cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kikiendelea na mazoezi, ikiwa leo ni siku ya tatu kujiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Malawi, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili saa 10 kamili za jioni. Kikosi hiki leo hii kimefanya mazoezi asubuhi na saa hizi jioni kikiendelea na mazoezi hapa uwanja wa mazoezi hapa JKM Park jijini Dar es Salaam. Yote haya ni kujiandaa na mchezo huo wa kirafiki dhidi ya Malawi ambao ni mchezo wa kujiandaa na qualification za kombe la dunia. Tumepata nafasi ya kuzungumza na meneja wa kikosi hiki Nadir Harub Ali, anatueleza namna gani ambavyo maendeleo yanaendelea na hali za wachezaji kuelekea katika mchezo huo.
Kwa upande wetu tunaendelea mazoezi vizuri na vijana wako vizuri.
Leo tumefanya session mbili, asubuhi tulifanya Uhuru na leo tunamalizia hapa JMK. Kiupande fulani maendeleo na mahudhurio mazuri na kila kitu kinaenda sawa. Tunasubiri tu siku ya Jumapili ili tuweze kucheza mechi dhidi ya Malawi. Vijana kwanza kwa ari, wana ari na kila mmoja anahitaji nafasi ya kucheza. Mwisho decision ni ya mwalimu mwenyewe pamoja na benchi la ufundi, ila kila mchezaji anatafuta nafasi ili aweze kucheza katika mchezo wa Jumapili. Na kiujumla kwamba vijana wanaonesha kwamba wanahitaji, unajua set target yetu kuweza kucheza mechi ili tuweze kufanya vizuri katika mechi zetu za World Cup qualification dhidi ya Congo, Benini pamoja na Madagascar. Mimi nawaomba tu waendelee kutupa support na waje kwa wingi. Hii ndio timu yao, watu support tuweze kufanya vizuri, na bila wao hatuwezi kufanya vizuri. Wao ndio wachezaji wa 12 ambao wanaweza kuwapa hamasa wachezaji na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu wa Malawi. Mimi tunaomba Tanzania waje watupe support tuweze kufanya vizuri.
Ni Nadir Haroub Ali Cannavaro, huyo meneja wa Taifa Stars, katika mahojiano na mwenzangu Masud Lihenye. Kuelekea kwenye hatua ya 8 bora ya ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 20, shirikisho la soka Tanzania TFF limesema maandalizi yote yamekamilika na rasmi kesho mechi zinaanza. Meneja wa mashindano Baraka Kizuguto ameomba Watanzania kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Azam Complex kutazama michezo hiyo.
Chezeshwa draw kwa timu zote 8 zilizofuzu katika hatua hii na kupata makundi mawili yenye timu 4 4, pakiwa na kundi la kwanza likiwa na Simba, Yanga, JKT na Mwadui, kundi la pili likiwa na Prison, Mtibwa, Azam pamoja na Kagera Sugar. Kwa hiyo kama ratiba ambavyo imejielekeza, kesho tarehe 10 ndio tunakata utepe wa hatua hii ya fainali, ikiwa ni msimu huu unarejea baada ya msimu wa mwaka jana kutochezeka kutokana na kuwepo kwa janga la corona, zikichezwa mara ya mwisho msimu wa 18 19 katika uwanja pia wa Azam Complex Chamazi. Kwa hiyo tunarejea kwa msimu huu tukiwa na timu hizo 8, tutakwenda katika hatua ya makundi. Kila timu itacheza michezo mitatu katika hatua ya makundi na timu mbili za juu katika kila kundi zitafuzu kwa ajili ya hatua ya nusu finali, na washindi wa nusu finali watakwenda kucheza mchezo wa finali, lakini washindi pia watacheza kutafuta mshindi wa tatu. Kwa hiyo kama ambavyo tumeona, kesho tunakata utepe kwa kundi A. Kundi A itakuwa na mechi ya kwanza, JKT atacheza dhidi ya Mwadui, lakini ambayo mechi itaanza saa 1 usiku, na mechi ya pili itakuwa ni kati ya Simba dhidi ya Young Africans. Michezo yote hii inafanyika, hakuna kiingilio kwa katika uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo wito na rai wetu ni kwa wapenzi wa mpira wa miguu na washabiki kujitokeza kwa wingi kuja kushuhudia burudani hii. Kama unavyotambua, tukiwa katika FIFA date, hakuna ligi inaendelea ndani ya nchi yetu, lakini hata nchi za wenzetu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ligi zimesimama, lakini ni kipindi ambacho mashindano ya vijana kama hivi yanaweza kufanyika. Kwa hiyo kwetu sisi tumetumia nafasi hii pia kuhakikisha kwamba ligi ya under 20 inachezwa katika hali ya ubora na katika hali nzuri zaidi.
Kikosi cha Yanga chini ya miaka hiyo 20 chenyewe kinaendelea na mazoezi kama kawaida kujiandaa na mechi hiyo dhidi ya Simba, mchezo ambao kama tumesikia hapo utachezwa saa 3 kamili usiku huko Azam Complex Chamazi. Masudi Lihenye anarejea tena hapa na undani wa taarifa.
Kikosi cha Yanga chini ya umri wa miaka 20 kikiendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa kwanza wa hatua ya robo finali. Mchezo unachezwa kwenye uwanja wa Chamazi Complex hapo kesho dhidi ya Simba Sports Club. Mchezo utachezwa majira ya saa 3 kamili za usiku. Mchezo wa kwanza ni Mwadui dhidi ya JKT Tanzania, na kundi hili ni kundi A ambalo lina timu za Yanga, Simba, Mwadui na JKT Tanzania. Hivyo washindi wawili wa kundi hili wataenda kucheza hatua ya nusu finali. Tutapata nafasi ya kuzungumza na kocha mkuu wa kikosi hiki Saidi Maulidi atueleze namna gani ambavyo mazoezi yanaendelea na wanaochukuliaje mchezo dhidi ya Simba Sports Club hapo kesho.
Kiufupi naamini kwamba mchezo utakuwa mgumu, lakini na sisi tumejiandaa katika mazingira hayo na ugumu wake kwamba tuweze kufanya vizuri. Mimi sitaki kuzungumzia kwamba tunacheza na nani. Ninachotaka kuzungumzia kwamba tuna start vipi hatua hii ya nane bora, ambao mchezo wa kesho ni mmoja wa mchezo ambao tunauhitaji kuweza kufanya vizuri ili tuweze kuanza vizuri na ili nia yetu na malengo yetu yaweze kutimia. Sitaki kuzungumzia kwamba tunacheza na nani. Kwa hiyo yoyote ambayo tumepangwa naye, ambayo kesho tunaanza na Simba, kwa hiyo ni mmoja wa mchezo ambao upo kwenye malengo yetu ya kuweza kufikisha tufike kwenye ubingwa. Tuseme kwa mazoea ya vijana wetu hawajawahi kuzoea labda kufanya mazoezi labda mida kama hiyo au mechi za usiku ni mara chache sana. Kwa hiyo nafikiri itakuwa labda ni changamoto kidogo, lakini tumejaribu kuongea nao kwamba wawe tayari, ndo mazingira yako hivyo, na naamini kwamba wametuelewa na kesho nategemea kwamba watafanya vizuri.
Huko mkoani Njombe, mashabiki wa Simba na Yanga wenyewe wanasema kesho itakuwa ni vita ya vijana wa Msimbazi na Jangwani, na kila mmoja yeye anaamini kwamba timu yake ndiyo itafanya vizuri kunako mechi hiyo ya nane bora. Lakini undani wa taarifa hiyo naye Emmanuel Kalemba.
Nimetembelea katika viunga kadhaa vya mashabiki na wapenzi wa soka, hususan watani wa jadi wa Simba na Yanga ambao wameonyesha shauku kushuhudia mchezo huo wa vijana chini ya umri wa miaka 20. Mashabiki wa Simba wameuzungumzia mchezo huo.
Simba kawaida yake iwe kikosi cha wakubwa, kikosi cha under 20, mbuzi ya kwake kamba. Yaani Yanga huyo haje, si tunamshughulikia kama kawaida.
Watafanya vizuri sana Simba, kwa sababu swala kubwa kwanza wameshtuka, walishtuka wakaona academy ina muhimu kiasi gani kuwekeza na kwa gharama ya aina yoyote, wamejitahidi.
Wapinzani wetu wanaenda kufa 3-0, kwa sababu kikosi kinaeleweka kama kawaida, kama ilivyo wakubwa na watoto vile vile.
Mashabiki wa Yanga nao wanadai kuwa na matumaini na vijana wao.
Watajitahidi, wanaiga kaka zao wanachojitahidi kule juu. Kwa hiyo na wao wanaangalia wapi wanakosea kaka zao, na wao watajitahidi kurekebisha makosa, watakaa vizuri kabisa. Hata samaki wanasema mkunje angali mdogo. Akiwa mkubwa huwezi kumkunja. Kwa hiyo kinavyotengenezwa kile kikosi, wanaangalia kaka zao wanafanya mistake wapi, na wao wanajipanga. Baadaye unaweza kukuta kikosi cha Yanga ni kikubwa kuliko cha Simba.
Bado wale ni vijana, ni bado ni watoto, wako vizuri na mwalimu amewatengeneza kisaikolojia, kwa maana ya kwamba kesho wanatambua kwamba ni kitu gani wanachoenda kukifanya. Kwa hiyo inabidi wapambane vile vile inavyotakiwa, kwamba sisi mashabiki kesho na kesho kutwa wapate muhamasa, kwa sababu anavyokuwa anatoka chini ya umri wa miaka 20 kushuka chini, manake inatakiwa afanye kazi ambayo inaweza ikafanya mpaka kesho na kesho kutwa akatoka pale alipo kwenda sehemu nyingine.
Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Lakini pia tungali bado tunautazama mchezo huo huo, na nikufahamishe kwamba huko Kagera mashabiki pia na wenyewe wametambiana kuelekea mechi hiyo. Nicholas Ngaiza na undani wa taarifa.
Katika viunga vya Bukoba mjini, mashabiki wa Simba lakini pia Yanga leo wakiwa kwenye mijadala tofauti na shughuli zao zikiendelea za hapa na pale kuhakikisha kwamba wanajiandaa kushuhudia nusu fainali under 20 hiyo kesho. Unazungumziaje, mambo vipi?
Ya, safi ndugu mtangazaji. Katika game la kesho kiukweli siwezi kusema kwamba na 100% katika kila kikosi kwamba Simba anaenda kumfunga Yanga au Yanga atamfunga Simba, kwa sababu sina uhakika huo, kwa sababu hivi ni vikosi vya under 20.
Changamka changamka, ndio.
Lakini kama vingekuwa vikosi vile vya watu wazima ningekuwa bana matokeo yako obvious.
Simba na kanyaga natafuna kama bigiji. Yaani kesho magoli 3-0.
Magoli 3
Kwa bila na uhakika.
Nataka kuuliza Yanga wana under 20 kweli au wanaokotana tu? Yaani tia tia maji ile timu. Simba ndio ina academy. Ndani ya dakika 15 mtu kashakula mbili, tunalala zetu finali.
Simba ni Simba. Yaani hata kama wewe mdogo namna gani ni Simba. Nadhani unaweza kuona hata kwenye kikosi cha Simba Queen wamepiga wale jamaa, wamepiga goli 3, tumechukua kombe. Kwa upande wa Simba Queen. Kwa hiyo ukija kwenye under 20 pia ni yale yale pia tunakaza ule ule kama anavyofanya Simba mkubwa, atakuja Simba wa kike na Simba mdogo hivyo hivyo.
Na wakiwa Yanga inafanyaje? Inashinda kesho.
Uhakika?
Uhakika ninao, kesho tunashinda.
Wengine wanakuambia iga ufe, lakini pia wengine wanakuambia tuliipenda wenyewe. Hao ndio Yanga na Simba kuelekea under 20 nusu fainali kesho kupitia Azam TV. Kutoka hapa Bukoba, wakati shughuli zingine zikiendelea, Nicholaus Makngaiza, Azam Sports.
Na taarifa hiyo ya Nicholas Mark Ngaiza inatupeleka mapumziko mafupi, tarejea hapa. Kama Ndo kwanza unajiunga nasi, hujachelewa. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima leo ameiaga rasmi timu ya Biashara United Mara. Viongozi na mashabiki wa timu hiyo ambao walishiriki kuipandisha daraja hadi kufikia kucheza ligi kuu soka Tanzania bara katika msimu 2017 2018 akiwa mkuu wa mkoa wa Mara. Mwenzetu Augustine Mgendi yeye anakuja na taarifa zaidi.
Juni 9 mwaka 2021, Adam Malima aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mara anafika katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume kuwaaga wachezaji wa Biashara, mashabiki wa timu ya Biashara na viongozi wa timu ya Biashara. Ikumbuke kwamba Adam Malima alishiriki kuipandisha timu ya Biashara United Mara katika msimu wa mwaka 2017 2018 wakati timu hiyo ilipopata nafasi kutoka kwa timu ya Polisi Mara.
Hii biashara tumeitengeneza pamoja sisi wote hapa, na tulikuwa tunataka tupeleke ujumbe ambao Tanzania umefika kwa timu za Tanzania. Maana nasema Simba, Yanga, Azam wenyewe wale wako kwenye daraja lingine. Hasa ndio maana mimi lazima niseme, na nalisema ili kwa dhati ya moyo wangu, mimi naishukuru Azam Media kwa sababu kitendo cha kuonesha mipira yote live imepunguza dhulma sana kwenye mpira wa Tanzania. Manake saa nyingine watu wanaona haya sasa hapa napiga filimbi, lakini bado watu wanachakachia humo.
Na viongozi wa timu ya Biashara United Mara pamoja na mashabiki wa timu hiyo hapo mkoani Mara wakawa na haya ya kusema, ikiwa ni kumwaga Adam Malima ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Tanga.
Tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kushikamana, tuendelee kuungana kuanzia viongozi, benchi la ufundi, kamati tendaji, wachezaji na washabiki.
Tungependa kumwahidi kwanza, maana tuliweka malengo kuhakikisha msimu huu tunaweza kumaliza nafasi ya 4 na kwenye mashindano ya FA kuweza kufika hata fainali.
Tutaendelea kukukumbuka, tutaendelea kuishi fikra zako na mapenzi yako makubwa na mapana uliyoifanyia hii timu.
Mkuu wa mkoa, hii timu unavyoiona ndio wanajeshi wa mpakani, na ukisikia mwanajeshi analia ujue nchi imetekwa. Na sisi hapa tulipo tunakuhakikishia yeyote atakayekutana na Biashara United, ama zao ama zetu.
Katika kuonyesha uthamani wa kile alichokifanya katika timu ya Biashara United Mara, tawi la Biashara United Mara linalofahamika kwa jina la Kichuli Haki na Kiporo likatoa zawadi kwa Adam Malima pamoja na uongozi wa timu ya Biashara United Mara, na ukatoa zawadi kwa mkuu huyo wa mkoa wa Tanga ambaye alikuwa mwenyekiti wa bodi ya udhamini, na sasa nafasi hiyo inakwenda kwa mhandisi Robert Gabriel ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mara kwa sasa. Timu ya Biashara United Mara imesalia na michezo mitano, michezo minne ya Ligi Kuu Tanzania Bara na mchezo mmoja wa nusu fainali dhidi ya timu ya Yanga utakaofanyika hapo baadaye. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Kocha mkuu wa Dodoma Jiji FC Mbwana Makata amebainisha mipango ya timu hiyo kuwa ni kushinda michezo yote minne ambayo imesalia kumalizia msimu huu wa ligi kuu soka ya Tanzania bara. George Mbara anakuja na taarifa zaidi.
Kikosi cha matajiri wa Zabibu Dodoma Jiji kinaendelea na mawindo yake kuelekea mchezo wao dhidi ya KMC utakaopigwa Juni 17, huku wakiwa na malengo ya kushinda michezo yao yote iliyosalia.
Mipango yetu ni kuweza kuwini mechi zote zilizopo na hasa kuzingatia tuna michezo mitatu ambayo tuko na KMC hapa, tuko na Mtibwa, tuko na Yanga na mechi moja away tuko na Ngwabina. Kwa hiyo ni mechi zote muhimu, kama tutazicheza karata zetu vizuri, basi tunaweza tukaa kwenye nafasi nzuri zaidi.
Dodoma Jiji waliopo nafasi ya 9 wakiwa na alama 39 kwa sasa akili yao wameelekeza kuwavaa KMC, huku kocha Makata akikiri mchezo utakuwa mgumu.
Ni mechi moja muhimu na ni ngumu. KMC ni moja ya timu bora kwenye msimu huu wa ligi na wamekuwa na msimu bora, na hasa ukizingatia wao wako kwenye nafasi ya 5, na kama sisi tutawin basi tunamshusha yeye chini, na tumekusha kutana kwenye mechi ya FA tumeweza kushinda goli 2-0. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu na tutaingia kwa tahadhari zote.
Kikosi cha Dodoma Jiji kimepata matumaini zaidi ya kufanya vyema kutokana na kurejea dimbani kwa wachezaji waliokuwa majeruhi.
Hali ya kikosi iko vizuri na ninashukuru karibu wachezaji wote waliokuwa majeruhi wameweza kurudi. Anwar Jabiri ameweza kurudi kwenye kikosi pamoja na Rajabu Mgalula ambaye alikuwa yuko nje mechi nyingi.
Ameweza kurudi pamoja na Omari Kanyoro naye yuko vizuri, na wale waliokuwa na yellow card mitatu nao pia wameweza kurudi. Kwa hiyo cha msingi karibu wachezaji wote 27 tunao ndani ya kikosi na tunao ndani ya camp. Kwa hiyo maandalizi yaliyopo ni jinsi gani kukabiliana na hizo michezo minne iliyobaki.
Timu ya JKT Tanzania imetangaza vita ya kujinasua na janga la kushuka daraja msimu huu, ambapo kocha mkuu wake Mohamed Abdullah Bares anasema kwao ni muhimu kushinda michezo yote iliyopo mbele yao. Tupate undani wa taarifa.
Hapa ni kazi kazi kwa maafande hawa wa JKT Tanzania, wakitambua salama yao ili kusalia ligi kuu msimu ujao ni kushinda michezo iliyosalia dhidi ya Ihefu, Biashara United, KMC na Mtibwa Sugar, ambapo kocha anaeleza mikakati yao.
Na tumerudi. Sisi tunaendelea na maandalizi. Tunafahamu kuwa sisi nafasi tuliokuwa nayo tuliokuwepo sasa sio nafasi salama sana, na tumebakisha mechi chache, mechi 4. Kwa hiyo hizi mechi kwetu sisi ni muhimu kwa kila aina ya mechi kupata matokeo. Kwa hivyo kwa namna fulani tumeshajipanga vizuri na tunawaandaa vizuri vijana, kwa sababu ndio watu ambao tunawategemea sasa kwa kuweza kutuondosha hapa kutupeleka sehemu nyingine. Tunachokiona sisi kikubwa sasa ni kuangalia kila mechi kwetu ni lazima tuzipate alama 3, ndio tutakuwa tuko salama. Kwa hivyo kazi inofanyika zaidi ni kuwajenga zaidi wachezaji kisaikolojia, kuwapa mbinu mbalimbali kuweza kufanikiwa katika mechi hizi 4.
Kocha Baresi anasema kwa kuwa wanafahamu nafasi walionayo, watayasaka matokeo kwa udi na uvumba, iwe nyumbani ama ugenini.
Kikosi kiko vizuri, nadhani tu jana wachezaji wangu wawili wamepata injury ambaye ni Amadi Waziri pamoja na Rashid Mandawa, lakini wanaendelea vizuri. Muda si mrefu wataanza tena kuungana na wenzao kuweza kujumuika na kuweza kuipambania klabu yao.
JKT Tanzania wanakosa huduma ya nyota wake wawili ambao ni Rashid Mandawa na Hamadi Waziri ambao ni majeruhi.
Sisi tuna michezo miwili nyumbani, miwili tuko nje. Nadhani kesho kutwa ndo tunacheza na timu ya Ihefu pamoja na klabu ya Mtibwa. Nadhani ndio timu mechi zilizobakia nyumbani, na mechi nyingine ambazo zimebakia tunatoka nje Dar es Salaam pamoja na Musoma.
George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Mashabiki wawili wa klabu ya Simba kutoka Kigoma ambao wapo safarini kwa miguu kuelekea Dar es Salaam kushuhudia mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Simba na Yanga ambao utachezwa Julai 3 mwaka huu. Leo wameondoka huko Tabora majira saa 5 asubuhi kuelekea Dodoma kupitia barabara ya Tabora Itigi, huku wakionyesha kuwa na ari kubwa ya kuendelea na safari hiyo. Taarifa zaidi na Juma Kapipi.
Wakiwa wamevalia jezi za wekundu wa Msimbazi, huku kila mmoja akiwashuhudia barabarani jua lao baridi yao. Hapa Tabora mjini wakapokelewa na mashabiki wenzao wakiwa tayari wamemaliza siku 7 barabarani kwa miguu kutoka mkoani Kigoma.
Tukalala pale, tulipotoka pale tukaja tukalala Urambo. Sawa, Urambo tumetoka jana asubuhi, tumeingia Tabora saa 2 usiku. Yaani show moja ya kibabe, hata mwanariadha anapasuka hapo, hawezi kutoboa. Hii show ni ya wachunga mbuzi. Tunawashukuru sana na Tabora, Azam TV, vyombo vyote vya habari. Sisi wana Kigoma leo tuko Tabora, tunachapa mwendo.
Vijana wamepokelewa vizuri na wamepewa baraka na uongozi wa tawi la Tabora kwamba wasafiri salama na wafike salama, na tuna imani mpaka hata dakika hii mbele ya safari wameishapata mfano hapo Kigwa tumeishawapa taarifa watu wa Kigwa, watawapokea pale, lakini na wao nao pia watatoa taarifa kwa watu walioko mbele kule Tula.
Mapokezi haya yakaongezea nguvu ya kuendelea kukanyaga lami ili kutimiza azma yao ya kufika jijini Dar es Salaam ifikapo tarehe 25 Juni mwaka huu.
Kwanza tuseme kwanza tuna furaha. Furaha yetu ni kubwa sana kwa sababu tayari tumekuwa mabingwa mara 4 mfululizo. Yaani tumeshakuwa mabingwa. Hata kama tungeipeleka Simba Queens iende kamalizie vile vipolo, ubingwa bado ni wa kwetu. Kwa hiyo tunachoomba tu chama letu Simba wakaze buti, fainali ndio kama fainali.
Kila siku kiguna njia, mashabiki hawa hawakukosa pia kubeba ujumbe kwa mashabiki wenzao wa Simba kwa nchi nzima.
Yaani nusu fainali tunakwenda kushangilia ubingwa wa 4 mfululizo. Tunaomba timu yetu ifanye vizuri nusu fainali, japo niko mbele ya Mike Azam, mtanisamee ndugu zangu Azam.
Nusu fainali anapigwa mtu, tukutane Kigoma, Lake Tanganyika, tubebe ushindi wa pili mfululizo. Mambo ya ndege watusubirie sasa, ambao tumewabeba wapande ndege yetu, maana hawana ndege.
Wenyewe wamedhamiria kushuhudia mechi kati ya Simba na Yanga, ile ilikuwa imeahirishwa, lakini matumaini yao makubwa kwa sasa ni kukibeba pia kikombe cha michuano ya shirikisho la Azam. Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Zoezi la usajili wa bima Marathon 2021 linaendelea maeneo ya Mlimani City hapa Dar es Salaam, na washiriki mbalimbali wanaendelea kujisajili.
Mtu yote ambaye hatashiriki hapa katika hizi mbio atakuwa amejipatia bima ya personal accident ambayo itamkava kwa muda wa mwaka mzima. Endapo atapatwa na ajali, then hii bima itamkava kwa muda wa mwaka mzima. Kwa napenda kutoa mwamko kwa wakimbiaji wote waje tukimbie na sisi ili kuweza kurudisha tabasamu kwa watoto njiti.
Ni mbio nzuri ambayo inafanyika, nafikiri inafanyika kwa msimu wa tatu, na misimu yote mitatu nimeshiriki ikiwa nikifanya kilomita 21, na mwaka huu pia nafurahia pia nitafanya kilomita 21. Njia iko vizuri sana na njia ina elevation ndogo, yani miinuko midogo, na nafikiri wamejiandaa vizuri na ni msimu, kwa sababu ni msimu wa tatu, so obvious itakuwa mbio nzuri zaidi kuliko mwaka jana. Nimeona medali, nimeona t-shirts, so nafikiri vyote hivyo vitakuwa ni vitu vizuri ambavyo vinafanya kila mkimbiaji atakaoshiriki atafurahia.
Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe, asante na usiku mwema.